Katiba yetu.
Mwongozo wa Spika.
Waheshimiwa wabunge, kuna mwongozo kutoka kwa Mheshimiwa Sophia Mwakagenda.
Asante Mheshimiwa Spika, kutokana na muda ninasimama kwa kanuni ya 76, lakini kwa naomba mwongozo wako Mheshimiwa Spika. Kwa muda mrefu umekuwa ukitoa angalizo au ukituasa na kutufundisha kama mwanasheria, lakini kama spika pia. Kuna hili tatizo linajitokeza katika ukumbi wako wa Bunge. Mheshimiwa Waziri Mkuu ni msimamizi wa shughuli za serikali katika Bunge, ndio utaratibu, na tumekuwa tukisema na tukitoa mwongozo mara kwa mara tukiomba Mheshimiwa Waziri Mkuu apate nafasi ya kutusikiliza tunapouliza maswali, lakini mawaziri wanapojibu maswali. Lakini pamoja na hayo tunahitaji kwenda kwenye kiti chake kwa ajili ya kushauriana naye mambo madogo madogo. Lakini Mheshimiwa Spika, kumekuwa na wakati mwingine wabunge wanatumia muda mrefu sana kwenye kiti cha Waziri Mkuu, lakini si tu Waziri Mkuu, hata Naibu Waziri Mkuu. Hata wakati mwingine unaona kabisa hotuba zinaendelea, anashindwa kusikiliza kwa sababu watu wamekaa kwenye kile kiti kwa muda mrefu. Mheshimiwa Spika, ninaomba mwongozo wako baada ya maonyo uliyoyatoa na makatazo uliyoyatoa huko nyuma na hali bado inaendelea, kuna utaratibu gani unatakiwa kufuatwa baada ya kutokusikilizwa kwa ule ushauri uliotupa? Naomba mwongozo wako.
Waheshimiwa wabunge, amesimama Mheshimiwa Sophia Mwakagenda, na kwa kweli alilolizungumza hata hapa linaendelea, wabunge wanaendelea kuzungumza wakati nimesimama. Kwa hivyo unaweza kuona namna ambavyo tunazikosea kanuni zetu. Waheshimiwa wabunge, kipindi hiki ni kigumu kidogo kwa wabunge kwa sababu kuna yale mambo yanakuja hapo baadaye, kwa kila mtu mawazo yake kidogo yanakuwa yamevurugwa. Lakini pamoja na hayo ni muhimu sana kuheshimu mkutano huu ambao ni wa kwetu sisi wenyewe, ambao kwa kweli tumepewa dhamana na nchi yote inatutazama sisi na maamuzi yetu hapa. Sasa kipindi cha maswali kwanza, kipindi cha maswali nilishawahi kusema hapa katazo, waacheni mawaziri wasikilize, kwa sababu kuna maswali ya nyongeza yanaulizwa ambayo yanagusa wizara mbili, inabidi awe amesikia aweze kujibu na yeye kuongeza majibu ili majibu yawe sahihi kwa huyu mbunge, lakini yawe majibu ambayo kwa kweli yanatosheleza hoja ya wananchi wake. Lakini sisi sasa muda wa maswali wenzetu wanauliza, sisi tunaongea na waziri, yaani kama vile waziri anapotea, yani ama hana muda nawe ama huwa hakai bungeni, yaani tunajivuruga sisi wenyewe kwa kweli. Kimsingi nilishakataza kipindi cha maswali watu kuja upande wa mawaziri, nilishakataza hapa ndani, na leo nisisitize, upande wa mawaziri, waheshimiwa wabunge, tuwe na utulivu kipindi cha maswali ili wasikilize kinachoulizwa humu ndani. Moja. La pili, Mheshimiwa Waziri Mkuu anapoingia na kutoka humu ndani, nilishatoa mwongozo. Anapokuwa anatoka hujui ni nini kinamtoa hapa bungeni, kwa sababu katika hali ya kawaida huwa anakaa na sisi hapa. Anavyotoka manake liko jambo la haraka, dharura ndio linalomtoa hapa ndani. Waheshimiwa wabunge, mnasimama mstari mzima mkitaka waziri mkuu asimame kuwasalimu. Sasa mnataraji Mheshimiwa Waziri Mkuu atawapita wakati nyinyi mmesimama? Sasa hili katazo, wakati mwingine Mheshimiwa Waziri Mkuu analazimika kutoka wakati waziri anasoma hapa hoja yake. Wewe unafikiri waziri mkuu hataki kusikiliza hoja ya waziri wake? Anatoka kwa sababu kuna jambo la dharura. Nyinyi mmesimama, waziri mwenzenu hapa anasoma taarifa, haipendezi. Ama mwenyekiti anasoma, waziri mkuu ana dharura, inabidi atoke kabla hajasikiliza hoja ya kamati, lakini nyinyi mmesimama. Sasa waziri mkuu anachelewa kutoka, kwa hivyo anachelewa na kurudi, kwa sababu anaporudi mnasimama tena. Humu ndani, waheshimiwa wabunge, nilishalisema hili mara kadhaa. Nyinyi mnataka waziri mkuu awasalimie mara ngapi kwa siku, nyinyi mnaokaa hapa?
Sababu akitoka mnasimama mumsalimu, akirudi mnasimama mumsalimu, awasalimu mara ngapi? Na sasa mmeanzisha mtindo, kuna watu mnatoka hata kule mbali mnasogea, ama wakati mwingine upande mzima mnasimama. Yaani kwa mimi hata siwaelewi kwa kweli. Mnamkosea waziri mkuu, mnalikosea heshima bunge letu. Hili nadhani limeeleweka. Nimezungumza na watu wa serikali kwa sababu ndio mnaokaa hapa mbele na ndio mnaoanzisha kusimama. Wabunge wanaokaa nyuma kule lazima wasimame kwa sababu nyinyi mmesimama. Sasa leo mmekumbushwa na nimekumbusha kwa maneno haya kwa kirefu, naamini tumeelewana. Mbunge atakayesimama ataambatana na Mheshimiwa Waziri Mkuu ili amsindikize kusikiliza simu ya rais ambayo anakuwa ameitiwa huko nje. Hilo katazo ni la Waziri Mkuu pamoja na Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu. Kuhusu hapo mbele, Waheshimiwa wabunge, kipindi cha maswali waacheni Naibu Waziri Mkuu na Waziri Mkuu wasikilize wanachouliza wabunge. Kwa sababu hiyo, kipindi kingine twende pale, hilo halijakatazwa, lakini usikae kupiga stori. Bungeni sio sehemu ya stori. Kaa pale, peleka hoja yako kwa dakika chache, ukijua kwamba wabunge tuko 360 na kitu, 393. Ukitumia wewe nusu saa hapo, wenzako atapata saa ngapi nafasi? Tumia dakika 2, maliza hoja yako, nenda. Kwa nini? Kwa sababu mawaziri pia wapo, wape hoja zako. Sio lazima kila hoja asikilize waziri mkuu. Ni ile ambayo waziri ameshindwa ndio unaenda kwa waziri mkuu. Sasa nyinyi mnakaa hapo muda wote, Mheshimiwa Waziri Mkuu anakaa humu ndani ili awasikilize wabunge, sio ili akusikilize wewe peke yako nusu saa. Dakika 2 huo umetoka hapo, na kama hukutoka nitakutaja mwenyewe hapa mbele. Na kwa maelekezo haya, hata wenye viti wanapokaa hapa mbele, mtu anayekaa zaidi ya dakika 2 pale ni kama mchangiaji tunavyomkatia muda. Zaidi ya dakika 2 atajwe, atoke, apishe mtu mwingine. Kama sio kumpisha mtu mwingine, na zenyewe kwenda pale uende ukiwa na dharura, usiende tu kumsalimu. Kwa nini? Na yeye anakaa hapa ndani ili asikilize. Huyu ni kiongozi wa shughuli za serikali bungeni. Ataiongozaje serikali ambayo hasikilizi inaambiwa nini na wabunge? Ndio maana wabunge huwa wanasema pisheni ili nisikilizwe. Sasa mimi hapa mbele nakaa kuwatetea kwamba serikali ipo, lakini watu wanataka wasikilizwe na viongozi wao, na viongozi wao ni pamoja na kiongozi wa shughuli za serikali bungeni. Waheshimiwa wabunge, nadhani hilo limeeleweka. Na kelele pia, usizungumze mtu mko mita kadhaa mbali. Unaufanya mkutano wetu hapa uwe kama soko hivi. Msogelee mbunge mwenzio, zungumza naye. Usizungumze yuko kiti kile, unazungumza tu. Kila mtu akizungumza hivyo itakuwaje? Tuheshimu bunge kama ambavyo sisi tunaheshimiwa, tujiheshimu sisi wenyewe. Kwa leo yanaishia hapa. Mheshimiwa Sophia Mwakagenda, huo ndio mwongozo wangu kuhusu jambo hili.